Waislamu, kuna umuhimu sana sisi ule ukweli wa mambo kujifunza ndoa. Ni kweli si kweli? Wallahi alazim. Na tuna tabia ujabari kujiamini kana kwamba mimi naweza, lakini si kweli. Lakini ukweli wa mambo, ndoa hatuijui. Na Sheikh Suleiman, hata baadhi ya maduati walinganiaji wa ndoa nia yao ni nzuri, lakini pia wanaweza wakakusababisha usipate ndoa nzuri, kwa sababu kuna baadhi ya nasaha wewe umeumia. Kitaalamu wanasema mwanaume haoi mwanamke kwa kigezo kimoja, na nasi ya Qur'ani inasema fankihu ma taba lakum, oweni mnaowapenda. Lakini mashekhe wanasema, shekhe, usitizame uzuri, usitizame nini, wewe tizama dini. Kweli si kweli? Sasa taarifa yake, kila mmoja kuna vitu anataka. Kuna mtu anataka mwanamke mnene, yani mwembamba hamuelewi kabisa. Huyu mwanamke huyu ukiingia ndani, ukiingia sebuleni unamuona, ukiingia chooni mara nyingine unamuona, ukienda kulala unamuona, ukijifunika pia haitoshi, anaingia kwenye shuka unamuona, kila wakati ni kioo chako unamuona. Sasa wewe ukapewa nasaha, ukatizama dini tu, ukaenda kumchukua mwanamke mwembamba kama moja, dini yako lazima iharibike. Kweli umeoa, huwezi kupata utulivu, kwa sababu ukienda kazini, ukienda shuleni, njiani unakutana na mwanamke mnene ambayo ndio unachopenda hicho. Na imani uliokuwa nayo, Allah sema kullil mu'minina yaghudhu min absari, muinamishe macho, wewe huinamishi, unatizama. Na pengine ulikuwa unaenda huku ukaunganisha safari, we dada, dada, na mke unaye. Hiki ndio chanzo cha watu kuzini nje. Mwingine hana mpango kabisa na mwanamke mweusi, anataka mwanamke mweupe. Sasa we jitahidi, yule mwenye dini yake na ule weusi, mtafute kwanza mweupe afu mwenye dini. Kwa sababu ukimchukua mweusi, kila akipita mweupe huna utulivu, roho yako inapiga pa. Ndio maana Sheikh Abdurrahman Babie Kilwasha asema watu wenye mathna hawa wana tabu, mkweli wana tabu. Lakini Babie Kilwasha, mimi nimeingia hapo sasa kwa sababu mwingine anataka kuchanganya mfupi, mweupe, mweusi. Sasa umekuta damu ya Mtume Muhammad, utaacha, na ndio ugonjwa wa mashehe, ikabidi niingie hapo. Hizi nasaha nyingi zinatuambia tusitizame uzuri. Ni kweli si kweli? Na nikisema maneno hayo kuna watu wanaguswa, mkewe alokuwa naye ndani hajamridhia. Na nguzo za ndoa ni mbili, upendo na huruma. Mwisho ile nguzo ya upendo inavunjika, inabakia ya huruma, kwamba mimi namuonea huruma, umeona, siwezi kumwacha lakini simpendi. Ndo maana yale aliyosema Babi ya Sheghele, anapeleka huduma lakini mambo mengine yanaitamma, hayapatikani, so hampendi, lakini huduma anampelekea. Ndo nguzo ile ya mapenzi imekatika. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ili nikupe taarifa fupi katika ile mambo tuliyotaja katika hutuba la pili, wanaita care. Ile care wanasema ni kumjali. Kumjali mwanamke kupo kama ifuatavyo, na hapa ndo tulipokosea. Wanasema kuhudumikia na kupenda, hivi vitu viwili tofauti. Wanaume wengi tunahudumikia, tunajua tunapenda. Na mtu wewe unampenda mkeo, unampenda, namnunulia hiki hiki, wewe unahudumikia. Kwa sababu mara nyingine unaweza ukamtia mwanamke ujauzito, akaenda ustawi wa jamii, ukaambia upeleke pesa pale mpaka mtoto anazaliwa. Kwani ukienda kulipia pale ndo unapenda? Ile ni out of love, unatoa bila kupenda. Sasa wanaume wengi utamkuta mkeo analalamika, asema mume wangu anipendi. Wewe unasema mimi sikupendi vipi? Nimekujengea nyumba, nimekununulia usafiri. Wewe unadumikia, wewe upendi. Kumpenda miongoni mwao, mbali ya kumpa muda, ni huku kumjali. Kumjali kwenyewe kunakuwa kama ifuatavyo. Unaweza ukamshikashika kidogo, kumdekeza mkeo. Wanasema mwanamke yuko tayari kudeka, lakini huyo wa kumdekeza yuko wapi sasa?
Ukimuuliza vipi unajisikia homa, okay. Ukaenda kumnunulia dawa, kunywa hizi dawa. Alafu baadaye ukaenda kazini tu ukapiga simu, halo mke wangu, umekunywa dawa? Naomba unywe hizo dawa. Wewe utaona kitendo kidogo kile, atapiga simu mpaka kwao, baba fulani kaniuliza umekunywa dawa. Umnunulie pengine nguo ya ndani chupi ya shilingi 2000 tu, lakini umeleta wewe. Ile inapigwa picha, anapeleka mpaka kwa dada zake, baba fulani kanipeleka, unaona kanitumia. Yaani mwanamke ataka akitoka nje kwanza aulizwe huyo nani, aseme ni baba fulani, alafu aulizwe hii sketi nyekundu umenunuliwa na nani? Mume wangu ndo kanunulia. Mpaka yule anayemuuliza anaona husda. Alikuwepo mama ana umri wa miaka 63 Kenya. Huyu mama ana watoto wake wako nje, wote ni matajiri, huyu brigedia wa jeshi, huyu ni, lakini yule mama akaja kuolewa na mtoto wa miaka 23. Umeelewa sawa sawa? Watoto wote wakasema hichi kiama, hichi kiama kweli kweli hiki. Cha mwanzo kumuuliza akamwambia, we mama, umekosa nini? Baba kaacha urithi wa nguvu, sisi kila saa tunakutumia pesa, unatembelea gari, umekosa nini? Na wanaume ndo wanavyouliza hivyo. Yule mama akasema, mimi nilichokosa upendo. Kila kitu nacho, lakini mimi nataka mtu wa kunipenda, nataka mtu nikirudi kazini angalau aniulize saa hizi umechelewa wapi. Namtaka mtu huyo. Sasa amekosekana, kamepatikana aka kababa kenu kadogo kadogo aka kananipenda. Nikaja kugundua mambo mengi katika ndoa hatuyawezi, hatuyajui kabisa. Sasa kwa ajili hiyo niulize swali dogo tu, na hii ni bahati kwa Mtambani. Mnasemaje kuhusiana na Babi Kilwasha? Mnasemaje? Anatisha hatishi? Jamani, anatisha hatishi? Haya anayoyajua wewe unayajua? Mnasemaje kuhusiana na mwalimu? Usiseme Dimoso, sema mwalimu Dimoso, maana ni mwalimu. Anatisha hatishi? Sijui na mimi nijifagirie. Na mimi nimo simo. Mshawahi kuona mechi ikachezwa na mtu mmoja? Eh? Mmoja mwenye hekima sema, idhal mar'u kana lahu fikra fa fi kulli shay'in lahu ibra. Watu itakiwa wakae na kufikiria. Mimi nimefikiria jambo adhim sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam au kwa nchi ya Dar es Salaam. Mashallah, nikaona katika fani za ndoa, kwa sababu mapenzi ni kitu kinachorani dunia, hakuna mtu ambaye anaweza akakikosa, na ndoa hazina raha, magomvi ya hali ya juu kweli kweli. Juzi nimesuluhisha jambo zito. Kuna mama mmoja kasababisha mtoto wake kampiga babake. Yaani mzee kapigwa mitama kweli kweli, kachukua arabi kasema naenda kumfunga. Familia haina amani, chanzo ni ndoa tu basi khalas. Basi nikamtizama Sheikh Dimoso, nikamtizama Sheikh Abdurrahmani, nikajitizama na mimi mwenyewe na Alhabibi Sheikh Kipozeo. Aitwa mzee wa nini vile? Sheikh Dimoso asema mzee wa mzigo. Tabii tumpige faini Sheikh Kipozeo, katuangusha leo, lakini anaweza kama amepata dharura. Sasa hii timu hii ya sisi mlotuona hapa, Sheikh Abdurrahmani kanipa fikra na mimi nikampa Sheikh Dimoso fikra, tukaona ipo haja sana kwanza Waislamu kuwafanyia suluhu, hilo la mwanzo. La pili, kufungua kituo maalum, shule maalum kwa sababu ya elimu ya ndoa. So hawa watu wanaweza. Na mimi nasemaga na maneno yangu, ndoa za sasa hivi ni ndoa za mwendo kasi. Yaani ukiona ile mwendo kasi inaochimbwa ile, pia kuna mwendo kasi wa ndoa, na ndoa za sasa hivi zina uchanga mwingi. Nikisema uchanga sio kwamba wameoana vitoto vidogo, inawezekana ni wazee wa miaka 90, lakini ndoa yao ina utoto mwingi. Wameingia katika ndoa wamekomaa kimili, lakini hawajakomaa kihisia. Wanaachana watu mpaka watu wazima. Sipendi kusema mengi, lakini juzi nimemsuluhisha bibi na babu. Yaani zilikuwa zinadondoka ngumi kweli kweli. Babu mwenyewe atetemeka miguu, mwache aje, nakwambia mwache aje. Ambia si mshafika kwangu. Wallahi lazimu. Mpaka nikaa najiambia sasa, wewe Osmani ukichukua ule umri wa babu wewe unaingia mara ngapi mpaka unasuluhisha?
Hawajamaliza wakuja pale, vita vinaanza. Nakwambia shehe mwache aje, nakwambia. Na yule bibi ambia nisogelee sasa nikuambie. Nikamwambia bibi basi wewe ukishasukumwa tu hivi ushakufa. Hebu njoeni mkae kidogo. Wallahi walivyoondoka wanakumbatiana. Wanakumbatiana. Ambia sijui tuko wawili hakuna watatu, tunagombana usiku mzima, unaambia hatuna hata nguvu, tunapigana, afu tunapumzika, tunahema kwanza, ngoja tuheme kwanza. Wameniombea dua. Sasa hivi sasa tunaanza kituo, tuanzie hapa Buguruni. Ukifika pale Buguruni, inshallah shule hiyo inafunguliwa anytime. Ukija Sheikh Abdurrahmani atakutibu vizuri sana, na Sheikh Dimoso atakutibu vizuri sana, na mimi ndani yake nipo, na kama kuna nihiriju, kuna bingwa mwingine, basi utamkuta. Kwa hiyo njoo na mkeo, njoo mwenyewe, wewe unataka kuoa, usijali. Jambo hili litakuwa ni zuri kabisa na litakuwa lina uzuri, lina usahali. Lengo kubwa kabisa mardhati Rabbi, ni kutafuta radhi za Allah, kwa sababu mimi nimeenda, mnavyoniona na kameramani, mara nyingine nakujaga kamera karibia 10. Mimi niliitwa pale Msimbazi Center pale kanisani, nimeitwa na Wakristo na nimeitwa sehemu nyingi sana. Dada wa Kikristo kaja kwanza kauliza, sasa shekhe yule atanielewa? Siku hiyo akapiga kitu hijabu, nikajua Muislamu. Alivyokuja dada yule kwanza akajisahau, ambaye tumsifu Yesu Kristo, nikamwambia milele amina. Sheikh, salamu aleikum. Bia wa alaikum salam. Akanambia shekhe, samahani, mimi ni Mkristo, lakini sasa nimeamua kufungua kituo. Nimeona haya maneno unayoyazungumza yatatusaidia, utufungulie, utupe angalau ule mwongozo, tuendeshe vipi kesi za ndoa na kesi za kijamii na vipi na vipi na vipi, na hata watu kuhitaji wachumba. Mimi katika hilo nikasema lazima nikafike hii idea moja kubwa. Yaani yule dada wamefungua ile habari kwa kuona tu mawaidha ya sisi Waislamu. Kweli nilivyoenda pahala pamepangwa kweli kweli, wote hawa shekhe nilienda nao. Unaona, unakuta hivi unakuta hivi, lakini mazingira yao yalikuwa si mazuri ya kurekodi. Baadaye nikawaambia tutafanya vipindi, lakini msivae mini sketi, mfunike vichwa vyenu. Sasa hivi Waislamu wataleta tabu sasa hivi wakimwona shekhe yuko sehemu kama hii, alafu mnaongelea jambo la ndoa, hao mnaongelea watajifunza nini? Nyinyi wenyewe mmevaa nusu uchi. Wakabadilika kweli, na ni kukosa time, lakini huwa tunaendaga tunawanyoosha. Sasa baada ya hapo nikagundua, ndugu zangu wa Kiislamu, watu kibao wanakwenda wanapata sijui mchumba sijui nani sijui nani. Mimi sijai kufungua kituo hicho hata mara moja. Nimerusha vipindi viwili katika online yangu. Nyumbani Sheikh Suleimani ilifikia stage na wachumba wanawake wazuri wazuri kweli kweli, karibia 80 na kitu. Mpaka mimi naona aibu. Waislamu waambia tu tutaoa. Kuna misikiti nafanya darsa Kiwalani iko 7, kila wiki msikiti mmoja. Kila nikimaliza darsa yangu nasimama, Waislamu nani na nani yuko tayari kwa ajili ya Allah kuoa? Mimi, mimi, mimi. Kabila gani? Nikamwambia Mwarabu. Mimi na mimi na mimi na mimi. Na wewe kabila gani? Alafu wanapotea. Baadaye nikawaletea mwanamke mzuri, mzuri kweli kweli. Wakamkataa, na sasa hivi mpaka sasa hivi yupo. Naomba mtu atokee tayari kwa ajili ya kumhifadhi dada huyu.
Takbir.
Mtakuwa tayari inshallah. Dada huyu sifa zake, amesoma Kiarabu. Dada huyu sifa zake ni mcha Mungu kwa mambo ya nje. Dada huyu sifa zake anagonga Kiingereza hatari. Dada huyu sifa zake ni mwalimu. Lakini la mwisho sifa yake ana miaka 58. Au ndio Waislamu imamu hawataki, wanatabu Waislamu. Sasa naomba nimalize Waislamu. Mpo tayari kumuhifadhi? Yupo. Mpo tayari? Hii ndio tabu ya Waislamu. Mpo tayari? Si suna. Mmoja aliniradi akaniambia, Shekhe, suna sio kwa wazee tu, hata wadogo suna bwana. Sasa Waislamu, ingieni Othman Michael online kwa sasa hivi, mtapata namba zetu nyingi. Mkija pale Mtakutana na Babie Kilwasha, mtakutana na Mwalimu Dimoso insha Allah. Taratibu ni nzuri kweli kweli. Buguruni Rozana pale. Wewe ukifika Rozana piga simu. Sijapokea mimi, hajapokea shekhe yoyote aliyokupokelea. Mwambie mimi hivi sasa niko Rozana, njoo unipokee. Inshallah utapata ilaji kubwa sana ya ndoa. Utapata nafuu moja kubwa sana ya ndoa. Baada ya kuyasema haya, kwanza hii ndio shabaha ya kuja kuswali kwetu Ijumaa, na hivi sasa tunaenda kufanya uzinduzi rasmi wa jambo hilo. Mwenyezi Mungu asalimishe ndoa zetu inshallah. Najua ninavyosema hivi kuna watu sijui niondoke nao kabisa, kweli si kweli? Siongezi tena neno la mwisho. Alikuja shekhe msikitini akasema kila yule ambaye hana matatizo na mke wake akae, lakini mwenye matatizo na mke wake embu asimame. Ulisimama msikiti mzima mpaka imamu alisimama, lakini mmoja hajasimama. Akamwambia, mabruku, we una ndoa nzuri, hebu tuambie unapata raha kiasi? Ambia hakuna raha wala nini yani. Mimi nimepigwa mpaka mguu umevunjwa, ndio maana nimeshindwa kusema. Ruksa yenu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma inna ala dhikrika shukrika wa husni ibadatik. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran Sheikh.